Hakuna mchezaji yoyote ambaye mimi namwabudu na akitaka kuondoka aondoke zake. Hiyo ni kauli ya kocha mkuu Mwinyi Zahera, kocha kutoka ndani ya kikosi cha Yanga ambaye amekuwa akizungumza kuhusiana na wachezaji wake ambao wengi wameonekana kama wanataka kuondoka ndani ya klabu hiyo, na amesema kwamba hakuna mchezaji yeyote ambaye anamwabudu na akiondoka atawaleta wengine wazuri zaidi. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa hizi kila siku, basi jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo, popote pale ambapo utakuwepo, basi utakuwa na uhuru wa kuweza kufikiwa nazo na kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye ishu nzima ya habari tofauti tofauti kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Assalamu alaikum, mimi ni Johnny Martin. Karibu sana. Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera anaamini kabisa kwamba hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza kumsumbua, na endapo ikitokea mchezaji anataka kuondoka, basi atamwachia aondoke zake. Hana utaratibu wa kuweza kumnyenyekea wala kumwabudu mchezaji yoyote yule. Sasa Zahera kauli yake hiyo, wapo baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kama wanamsumbua na wengine ambao wanataka kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Mmojawapo ni pamoja na Ramadhani Kabwili ambaye ni golikipa namba 1 wa Yanga ambaye amekuwa bora kwa msimu huu, lakini licha ya kutokupewa nafasi mara kwa mara, kesho mkataba wake unamalizika ndani ya klabu hiyo na bado hajazungumza na uongozi wa Yanga juu ya hatima yake, ambao bado hawajafanya mazungumzo yoyote na kikosi hicho. Lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba Kabwili huenda akaondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Mrisho Khalfan Ngassa msimu huu amekuwa kwenye kikosi cha Yanga ambako alitokea Ndanda FC. Zahera anamtazama kwa nafasi yake huku akipasua kichwa kwa kujua hatima yake, kwamba hatima yake ni ipi bado haijajulikana ndani ya kikosi cha Yanga. Huenda na yeye akaondoka ndani ya timu hiyo ama ndani ya kikosi hicho. Haruna Moshi Boban, mmoja kati ya wachezaji wakongwe ambao wamefanya makubwa sana kwenye klabu ya Simba na sasa hivi anatumikia klabu ya Yanga, watani wa jadi wa Simba Sports Club. Timu yake ya zamani African Lyon imeshuka daraja na imekwenda daraja la kwanza na mkataba wake unakamilika mwishoni mwa mwezi huu, hivyo atakuwa huru kwa sasa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kuelekea pengine African Lyon. Huenda akawa ni moja kati ya watu ambao watakuwa kwenye benchi la ufundi la African Lyon ambayo imeteremka mpaka daraja la kwanza. Thabani Kamusoko, watu wamekuwa wakimzungumzia na kutajwa sana ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia wamekuwa wakihusisha umri pamoja na kushuka kwa kiwango kwa muda ambao kumemfanya Zahera apate kigugumizi kuweza kumweka kwenye orodha ya wachezaji wake wapya ambao atawatumia mwaka ujao, kwa maana ya msimu huu 2019 2020 kwenye ligi. Ni moja kati ya mchezaji ambaye anampasua kichwa kocha mkuu Mwinyi Zahera kwa kuonekana kwamba ni moja kati ya mchezaji ambaye ameshuka kiwango, lakini pia umri kama unamtupa mkono. Hamisi Tambwe, mmoja kati ya wachezaji pia ambao wamefanikiwa kudumu ndani ya kikosi cha Yanga, amekuwa bora na mwishoni, licha ya kwanza kwa kusuasua kwa majeraha ambayo alikuwa nayo, lakini majeruhi ambayo yalimfanya asiwe bora, mkataba wake pia naye upo ukingoni kwa sasa, ni mchezaji huru na bado hajaweka bayana kama ataongezewa mkataba mpya na klabu ya Yanga. Hapa ndiko kocha mkuu Mwinyi Zahera anazidi kupasuka kichwa kwa baadhi ya wachezaji ambao pengine bado anahitaji huduma zao ama bado anawishi kuendelea kuwatumia, alafu mikataba yao inakwenda kumalizika na wataondoka kama wachezaji huru wakiwa wengi. Ibrahim Ajibu ni mmoja ambaye tayari yeye ameshaondoka kama mchezaji huru ndani ya kikosi cha Yanga, japokuwa kesho tarehe 31 mwezi wa 5 ndo mkataba wake unamalizika rasmi ndani ya Yanga, lakini bado kumekuwa na pasua kichwa kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera kutokana na kuvuruga dili lake la kusepa kwenda katika klabu ya TP Mazembe, na mpaka sasa hajaonana na kocha wake huyo ambaye ndiye alimshauri ajiunge na klabu hiyo yenye maskani yake nchini DR Congo. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji kwenye orodha ambao nimekuorodheshea kwamba Wanampasua kichwa kocha mkuu Mwinyi Zahera na haelewi pengine afanye nini. Wengine ambao maamuzi yapo yanaweza kufanyika na wanaweza akaondoka kama wachezaji huru na msimu tayari umekwisha kumalizika. Hebu niandikie maoni yako, nafikiri ni mchezaji gani ama ni nani aondoke na nani aweze kusalia ndani ya kikosi cha Yanga kwa maandalizi ya msimu mpya 2019 2020. Kocha mkuu Mwinyi Zahera amesema tayari baadhi ya wachezaji 8 wa kigeni wameshasaini mikataba mipya na wachezaji watatu wa Kitanzania kwa maana ya wachezaji wazawa pia wamekubali kusaini mikataba mipya ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo wanafikia kwenye orodha ya wachezaji wanakuwa 11, wazawa watatu na wageni wakiwa 8. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa zipo kwa sasa. Mifu nao natia nukta, subscribe ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati, na baada ya hapo popote pale ambapo utakuwepo basi utazipata. Mimi hapa Johnny Martin, assalamu alaikum.